Hizi baraka za watoto, watoto ni baraka. Umeelewa? Lakini mpaka hapo una watoto 8, wewe mwaka 85. Niombe nikushauri kwamba wametosha. Nikuombe. Tena sasa hivi sio kukuambia katumia uzazi wa mpango, naomba uende ukafunge kizazi, imetosha.
Kafunge
Sawa eh? Na sasa hivi akija mwanaume yoyote kwako, alisha wanaume kama mwanaume amekudanganya. Umeelewa? Kwa umri wako tusidanganyane kwamba hautakuwa tena na hali ya kupenda.
Mwanaume.
Utapenda, lakini hebu piga magoti hapo kanisani na mchungaji akusaidie umpate mume ambaye ni mwema, sasa atakuja kulea watoto hawa. Usije ukalukaluka na hawa vijana, hakuna kijana atalea watoto hawa.
Hayupo.
Umeelewa? Atataka tu kwako kuona tu kwamba anakuja kula nini?
Sasa hawa mkubwa ni yupi? Huyu ndio mkubwa.
Mkubwa yuko Mwanza.
Kupata tu anachotaka yeye, lakini sio kwamba atakuwa na mapenzi na hawa watoto. Mimi mwenyewe nilikuwa mchoma mahindi. Umesikia? Kwa hiyo watu wanaokuangalia hapo usishangae. Umeona? Haya ni mambo ambayo yanaweza kumpata mwanadamu yoyote na yakatokea kwa mtu yeyote. Kila mtu ana historia yake katika hii dunia. Mheshimiwa Rais ana historia yake, wabunge wana historia zao, mawaziri wana historia zao, umeelewa? Hata Yesu ana historia yake. Si unajua kwamba na yeye alipita, akapigwa, akafanya hivi, akapitia magumu, akafikia hatua, akasimama kwa ajili yetu. Kwa hiyo na wewe kama mama unaweza ukasimama siku moja. Umeelewa? Hizo bati tumekupa kwa ajili ya kwenda kuwezekea nyumba kwa ajili yako wewe na watoto hawa. Lakini sio kwa nguvu zako, ujue aliyekupa ni Mungu. Mungu ndiye amesababisha sisi tumefika hapa. Hawa watoto wanatakiwa wasome, wapeleke shule. Sawa? Kisiwepo kikwazo chochote cha hawa watoto kwenda shule. Hawa sasa hivi wanatakiwa waende vidudu, wasikae nyumbani. Umesikia? Nenda kwenye shule yote hapo jirani, hizi shule za serikali, elimu ni bure. Hawa watoto wanatakiwa uniform, madaftari na kalamu na viatu.
Nimeshatosha shule.
Kwa kuwa wewe bado huna uwezo huo, mimi nitakuja kutoa uniform zao. Sitapenda kuwaona watoto wakiwa wako nyumbani. Nataka kuona watoto wakienda shule.
Amina.
Sawa? Urithi wa watoto ni elimu. Na hawa ndio watakuja kukuokoa. Wakisoma hawa hapa utapata waziri, utapata rais, utapata mbunge hapa hapa. Lakini utapata mfanyabiashara. Mimi
Weka biashara.
ningetamani nimpe mtaji wa biashara afanye, ndio namuuliza anaweza akafanya kitu gani ili kusudi awe karibu na hawa watoto.
Naweza kuchukua mahindi, gunia la mahindi, nikaweka hapo barabarani nikauza, alafu pia nikatengeneza kakibanda nikawekapo vitu vingine vingine kama nyanya, kitunguu na baadhi ya vitu.
Pamoja na kuchukua gunia la mahindi, utanunua vitu vingine vidogo vidogo kama debe za nyanya, vimaembe, mkaa, umeelewa, vidagaa uweke pale. Sisi badala ya kukupa hiyo 48,000, mimi naomba nitoe shilingi 100,000 kwa ajili ya kuanzia, kwa ajili ya kumpa mtaji. Mungu aibariki hii pesa iende kuzaa ikasaidie familia yako.
Amina.
Naomba kuanzia leo wewe kwenda kufanya kazi kule hotelini iwe imekoma hapa.
Na kaka Diki fuatilie.
Mwambie Mungu ndani ya roho yako atatenda, sawa?
Kwa jina mimi naitwa Frolida Leonard. Ninashukuru kwa msaada ambao mmetoa kwa siku ya leo. Nashukuru sana. Mungu awabariki. Nashukuru dadangu Agnes Maro alionifanyia. Mungu akubariki.
Amen.